Miriam mwanangu, hivi una matatizo gani wewe?
Matatizo? Mbona mimi sina matatizo yoyote mama.
Pesa yangu 500,000 ndani umeipeleka wapi?
Mimi sijachukua pesa yoyote.
Najua ni wewe uliyechukua hiyo pesa.
Mama nielewe, mimi sijachukua pesa yoyote.
Sasa nakwambia hivi, nenda uendako, ukirudi uje uniambie pesa umefanyia kazi gani.
Tamaa, oh tamaa, tamaa imewaponza tamaa, ona tamaa, oh tamaa, tamaa imewaponza tamaa.
Megejiwa? Megejiwa? Vipi? Oh, huyu jamaa anasumbuliwa nini?
Hata kuongea ongei hapo alipo.
Sasa wewe unahisi labda anasumbuliwa na nini?
Kiukweli siwezi nikaelewa. Hebu jaribu kumshika tuone labda amechemka sana.
Lazima amechemka, nadhani babu ile hali.
Kachemka eh?
Eh, kachemka yani. Simon vipi?
Safi levo.
Freshi. Vipi? Boda yangu umeiacha pale kijiweni?
Ipo nimeiacha. Kwa nini uliiacha?
Ah, nilishuka kwanza pale kwa Majei. Alikuwa amenihitaji kidogo, kulikuwa na mazungumzo ya hapa na pale. Lakini kipindi niko kule sawa, kuna taarifa nimezipata.
Au Au ndo kubania mafuta mzee.
Hapana. Kuna taarifa nimezipata, Megejiwa yupo nyumbani kwake anaumwa sana.
Babu niwaishe, vidole vinauma, anaumia vidole.
Haya babu, tulia kidogo, dakika moja tu. Anaumwa? Ratiba kwako ikoje? Baadaye tutaenda hapo.
Fanya kitu kimoja. Kwa sababu wewe sasa hivi una abiria hapa sawa? Wewe mpeleke kwanza. Ila jioni hakikisha tunaenda nyumbani kwake kumuona.
Mpigie.
Halo. Naam, Simon. Safi, uko wapi? Sasa unasikia? Njoo moja kwa moja mpaka kwenye geto la Megejiwa hapa sawa? Wewe njoo, yaani usipite popote pale. Changamka sasa. Haya, poa poa. Jamaa yupo karibu tu hapa hivi.
Ah, anakuja.
Ya, watu msubiri tu kama dakika ngapi nadhani. Sasa wewe Unakuja kumuona kweli mgonjwa, hujabeba hata viji matunda matunda. Yaani umekuja unaregea regea tu yani.
Wewe vipi wewe? Wewe umenipigia simu kaniambia nije faster. Huo muda wa kwenda sokoni na kuemea matunda ningeupata wapi sasa? Hebu nipishe kwanza nimuone mgonjwa. Swala la matunda baadaye bwana.
Unazingua bana. Ah.
Oh, Mary Joy. Vipi mwanangu? Unaendeleaje? Oh, hii hali imemkuta muda gani?
Mimi na wewe hatujui. Na hapo unapomuona hivyo, haongee hata kuongea. Kocha kufanya, hebu mwacheni kwanza kidogo. Sikia. Hebu njoni kwanza hapo kidogo tuonane hapa pembeni. Jamani, mimi nimewaita hapa tuangalie namna gani ya kuweza kumsaidia huyu mtu. Anaumwa sana.
Hapo hapo mimi mwenyewe nilikuwa na wazo. Mimi nilivyokuwa naona tungefanya mchakato tukampeleka hospitali, kwa sababu naona kama vile hali yake hairidhishi kabisa.
Safi sana. Safi kabisa. Lakini sasa kule hospitali gharama itakuwa ni shilingi ngapi? Ili tutoke hapa tunajua kabisa yani.
Kuhusu gharama inatakiwa sasa mgonjwa mpaka tumfikishe kule ndo tujue gharama kwamba ni shingapi. Lakini sasa mimi nilivyokuwa naona tusiangalie sana gharama. Tungempeleka kwanza hospitalini, pale anapatiwa matibabu, alafu sisi tupo kwenye mchakato wa kuitafuta hiyo pesa. Tufanyeni hivyo.
Ndugu zangu, naombeni mnisikilize na mimi. Nizamu yangu ya kuongea iko hivi. Yote mlioyaongea yapo sawa, yaani yapo sawa kabisa, lakini mimi nipo tofauti na ninyi kimtizamo. Nipo yaani, kwa ushauri wangu au kwa mawazo yangu mimi binafsi, lakini Megejiwa tusimpeleke hospitalini. Mimi naona tumpeleke kwenye tiba asili, yaani namaanisha kwa mganga. Unajua ni kwa sababu gani? Yaani Megejiwa jinsi ilivyomwangalia na huo ugonjwa wake sio wa hospitalini. Yaani hapo ni kwamba tutapoteza pesa bure na mgonjwa tutamkosa.
Hivi unamsikia huyu anachokiongea huyu? Unamuelewa kweli huyu? Yaani umeanza kutuletea pigo za kishirikina sasa. Eh? Wewe unajuaje ugonjwa unaumwa? Au wewe ndio uliyemroga eti?
Rudia leo. Hebu rudia tena. Sikia.
Hebu niachie.
Mwanangu, naomba tuheshimiane. Ole wako ufungue tena mdomo wako na kuongea ujinga.
Mjinga ni wewe unayeamini masuala ya kishirikina. Wewe unaamini waganga ndio kila kitu kwako, si ndio hivyo?
Wewe endelea tu kuchongoa mdomo wako alafu uone kitakachokukuta.
Hebu tueni kwanza nyinyi niwaambie kitu. Mbona mnajisahau? Eh? Mbona mnajisahau nyinyi?
Si huyu fala huyu.
Hivi tumekuja kujadili jinsi ya kumsaidia mgonjwa au tumekuja kusikiliza malumbano yenu? Mbona mnajisahau? Nakuaje bana? Hebu naomba tuachane na hayo. Simon, huyo mtu unayemzungumzia ni nani na anaishi wapi?
Kuna mzee mmoja anapatikana kwenye misitu ya Bomani. Mimi nina imani kabisa atatusaidia hilo tatizo letu.
Vipi labda na gharama zake zikoje?
Gharama zake ni za kawaida, alafu isitoshe ni baada ya tiba, mkishaona mafanikio ndipo mnalipia.
Ah. Sikia nikwambie kitu, mimi huko Bomani napajua. Lakini sasa kwa huyo mtaalamu unayemsemea simjui.
Huyo mzee ni maarufu sana. Ukifika pale Bomani stendi, ukiulizia watakuelekeza.
Basi sawa. Mimi nimewaelewa vizuri sana. Ila ningeomba hili swala tungelifanya kesho. Ili kusudi sasa siku ya leo tumwandae kwanza mgonjwa akae vizuri, apate nguvu za kutembea hapo kesho. Tumeelewana jamani?
Mimi yote sawa, mtakayoamua nyinyi.
Turudini ndani.
Imewaponza tamaa.